Tuelekee katika kitengo cha vishazi na chagizo. Katika sehemu hiyo, msikilizaji, pia unafaa kufahamu maana ya vishazi, aina ya vishazi na mifano katika sentensi. Na pia baada ya kipindi hiki uwe na uwezo wa kubainisha kama kutakuwa na vishazi ambavyo vitakuwa vinaelekezwa pale, vishazi huru, vishazi tegemezi, uwe na uwezo wa kupambanua. Katika kitengo cha chagizo vile vile, naamini kwamba kupitia mafunzo ambayo utayapata kwa walimu studioni utafaidi pakubwa ili uweze kuangura maki ambazo zinastahiki katika mtihani wa kitaifa. Wanasema kwamba ukitaka kumla nguruwe unachagua yule aliyenona. Kwa maana hiyo, ukitaka kupasi mtihani basi hakikisha kwamba unatazama kipindi cha Dawati la Lugha ndani ya West TV. Mwalimu Onyango, vishazi ni nini? Vile vile tutakuwa natolea mifano baadaye.
Vizuri. Vishazi ni kwanza ni sentensi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mwanafunzi anafaa kujua. Kishazi ni sentensi iliyokamilika au ni sehemu ya sentensi iliyo na uhusiano wa kiima na kiarifu. Kishazi ni tofauti na kirai kwa sababu alivyosema Mwalimu Maina mwanzoni kwamba kirai ni kundi la maneno yasiyo na uhusiano wa kiima na kiarifa, na akafafanua kwamba kiima ni sehemu inayokaliwa na nomino, kiarifa ni sehemu inayokaliwa na kitenzi katika sentensi. Ikiwa kuna sentensi, kuna sehemu ambayo ina uhusiano wa kiima na kiarifa, basi ni kishazi. Ikiwa hiyo sentensi ina sehemu ambayo haina uhusiano wa kiima na kiarifa, hiyo sehemu inaitwa kirai. Kwa kimombo, ili kwa manufaa ya yule anayejifunza lugha katika chuo kikuu au kiwango kingine, au hata mwalimu wa Kiingereza na Kiswahili, virai kwa kimombo huitwa phrases na vishazi huitwa clauses. A clause na phrase. Sasa hayo ni mambo ambayo ukiyatafitia katika Kiingereza utakuja kuelewa kwa kina zaidi. Kishazi, kuna aina mbili za vishazi. Kuna vishazi huru na vishazi tegemezi. Kuna aina mbili, vishazi huru na vishazi tegemezi. Kwa kimombo tunasema there are two types of clauses. Kuna independent clause na dependent clause. Dependent clause ni kishazi tegemezi. Independent clause ni kishazi huru.
Huru.
Naam.
Aha, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mifano katika sehemu hiyo, labda umeshataja ni vishazi huru na vishazi tegemezi. Labda kama kuna mifano katika sehemu hiyo, katika sentensi itakuwa vizuri, labda mwalimu Silas atuelekeze katika sehemu hiyo ili tuweze kufululiza moja kwa moja, baadaye tuangazie chagizo.
Kama vile mwalimu alivyosema, kuna vishazi huru na vishazi tegemezi.
Naam.
Katika vishazi huru, iwapo mwanafunzi anaelewa aina za sentensi, hasa sentensi sahili.
Naam.
Sentensi sahili ni mfano mzuri wa kishazi huru kwa sababu hubeba maana kamilifu ya sentensi. Pengine nikitoa tu mfano, ukisema tu mtoto anacheza uwanjani, huo ni mfano wa kishazi huru, kinatoa maana kamilifu.
Naam. Kabisa.
Kisha katika sehemu ya kishazi tegemezi, mtoto aliyeanguka jana ametibiwa. Mtoto aliyeumia jana ametibiwa.
Naam.
Sehemu ya aliyeumia jana ni kishazi huru, hakikamilishi maana kamili ya sentensi.
Naam.
Inategemea maneno mengine ili yakamilishe maana katika sentensi. Kwa hivyo katika kishazi huru mwanafunzi atambue kwamba kuna sehemu ambayo hurejelea nomino ambayo hufanya kazi ya kivumishi. Iwapo anaelewa maana ya kivumishi, atajua kwamba nomino hutajwa, kisha kuna maelezo mafupi kuhusu nomino yanayorejelea nomino ambayo imetajwa, yanafanya kazi ya kivumishi.
Naam.
Sehemu hiyo ukiondoa katika sentensi, sentensi bado italeta maana kamilifu, utabaki na kishazi huru katika sentensi.
Naam.
Kwa hivyo kishazi huru na kishazi tegemezi inaweza tokea katika sentensi kwa pamoja. Iwapo kishazi tegemezi kimejitokeza peke yake, hakikamilishi maana ya sentensi.
Aha.
Vizuri. Vile vile kama alivyosema mwalimu, iwapo unajua aina za sentensi, basi uko katika nafasi bora ya kujua aina za vishazi. Sentensi sahili ni mfano bora wa kishazi ambacho ni huru.
Naam.
Sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni sentensi gani? Sentensi iliyo na mawazo mawili pamoja na kiunganishi, au sentensi iliyo na vishazi viwili au zaidi huru.
Naam.
Mfano, mwalimu ametoa mfano wa sentensi, nitatoa nyingine ya kishazi huru. Mtoto analala. Hicho ni kishazi huru. Mtoto analala na mama anapika. Hiyo ni sentensi ambatano iliyo na kiunganishi na katikati. Wazo la kwanza ni mtoto analala, ambacho ni kishazi huru.
Naam.
Mama anapika ni kishazi huru vile vile.
Naam.
Aidha, sentensi ambayo ni changamano, iwapo waweza kutambua sentensi changamano, basi unajua mifano ya vishazi tegemezi na vishazi huru. Sentensi changamano ina sifa zipi? Sentensi changamano ina sifa zifuatazo. Kwanza, sentensi yoyote iliyo na amba au o rejeshi. Iwapo utaisoma sentensi yoyote iliyo na amba au o rejeshi, gari ambalo linanguruma ni la mwalimu, la mwalimu Onyango. Gari ambalo linanguruma ni la mwalimu, ambalo ni o rejeshi, ni amba, ambalo, gari ambalo linanguruma hiyo ni amba. Gari linalonguruma, hiyo ni o rejeshi. Huo ni mfano wa sentensi gani? Changamano. Mfano wa pili wa sentensi changamano, na kueleza kuhusu sentensi changamano kwa sababu bila maarifa ya sentensi changamano hutojua sentensi inahusu vishazi vinahusu mambo gani.
Naam.
Sifa ya pili ya vishazi ya sentensi changamano ni kwamba kuna ki ya masharti. Ukisema ukisoma kwa bidii utapita mtihani. Ukisoma kwa bidii, kuna sehemu ambayo ni tegemezi, hiyo ya ki ya masharti. Ukisoma kwa bidii inategemea kusoma kwako ndiko utapita mtihani. Ukisoma kwa bidii ni sehemu ambayo haijitegemei, inategemea maelezo zaidi. Hiyo sehemu huitwa kishazi tegemezi. Utapita mtihani ni wazo lililokamilika, hivyo ni kishazi huru. Sifa ya tatu ya sentensi changamano ni kuwepo kwa po, po awali au po tamati. Mama aliponiita nilitoroka. Ni utovu wa maadili huo. Ingawaje tunatumia kimuktadha, waweza kutoroka kwa sababu labda angetaka kukuadhibu.
Naam.
Mama aliponiita nilitoroka. Mama aliponiita ni kishazi tegemezi. Nilitoroka ni kishazi huru.
Kishazi huru.
Hiyo ni sifa ya tatu ya sentensi changamano.
Naam.
Sifa ya nne ni matumizi ya kiambishi nge, ngeli au ngali. Pia yanadhihirisha sentensi changamano. Na hiyo sentensi changamano ina vishazi viwili tegemezi, bali si kishazi huru na kishazi tegemezi. Mfano, ningemuona daktari ningeomba usaidizi. Ningemuona daktari ningeomba usaidizi. Ningemuona daktari ni kishazi tegemezi. Bado kuna maswali kuhusu kumuona vipi, kwa nini. Kisha ningeomba usaidizi pia kuna nge, huo ni utegemezi.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ni vishazi viwili tegemezi. Mfano, mwanafunzi anaweza kuulizwa swali katika karatasi ya pili, matumizi ya lugha. Andika sentensi iliyo na vishazi viwili tegemezi.
Naam.
Inatarajiwa kwamba huyo mwanafunzi ataandika sentensi ya nge, ngeli au ngali.
Hivyo tumesema sentensi zote za amba na orejeshi, sentensi ya kia masharti, sentensi ya po, sentensi ya nge, ngeli na ngali, hizo ni sifa bainifu za sentensi changamano. Na sentensi changamano huundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Au katika sentensi changamano za nge, ngeli na ngali utapata kwamba hizi sentensi zinaundwa kwa vishazi viwili tegemezi. Kishazi tegemezi kinaweza kutokea katika upande wa kiima au upande wa kiarifa.
Naam.
Kikitokea katika upande wa kiima, mara nyingi kinatekeleza jukumu la kivumishi. Mfano, chakula kilichoandaliwa mchana kilikuwa kimeoza. Chakula kilichoandaliwa mchana. Kilichoandaliwa mchana ni kishazi tegemezi. Chakula kilichoandaliwa mchana kina nini? Sasa kinategemea maelezo ya hicho chakula kilikuwa kimeoza. Au mwalimu alifika darasani alivyokuwa ametuahidi. Mwalimu alifika darasani, kishazi huru, alivyokuwa ametuahidi ni kishazi tegemezi.
Naam. Ametuahidi. Naam.
Kinategemea labda hayo ni maelezo ya kule kufika kwa mwalimu kulitokana na jambo gani, jambo kwamba alikuwa ametuahidi. Labda mwalimu anaweza kuchangia zaidi kuhusu swala zima la vishazi.
Kabisa.
Mimi nilikuwa nataka kuongeza tu kitu kimoja. Vile mwalimu amesema kwamba iwapo mwanafunzi anaelewa aina za sentensi za Kiswahili ambazo katika kiwango cha shule ya upili tunafundisha aina tatu za sentensi. Iwapo anaelewa aina hizo za sentensi, basi hatakuwa na wakati mgumu kuelewa aina za vishazi. Kuna aina nyingine ambayo umetaja, lakini huku ulitoa mfano lakini hukuelezea mtazamaji ni aina gani. Iwapo kuna vishazi huru viwili ambavyo vimeunganishwa na kiunganishi katika ile sentensi ambatano, kuna ni aina ya tatu ya vishazi ambayo inaitwa vishazi ambatano ama ambatani, vishazi viambatani, vishazi huru viwili ambavyo vimeunganishwa na kiunganishi.
Naam. Naam.
Iwapo anaelewa aina ya ile sentensi ambatano, basi anaelewa vishazi ambatani. Kwa mfano, baba analala ni kishazi huru na mama anapika, hicho ni kishazi huru kingine. Kwa hivyo vikiunganishwa na kiunganishi na, unapata vishazi viambatani. Nadhani mwalimu ametoa mifano mingi, hakuna haja tena niendelee kutoa mifano mingine.
Naam.
Labda tufafanue swala la chagizo kisha tupitie maswali na majibu ya mtihani wa kitaifa ama naam.
Chagizo. Naam. Naam.
Nilivyosema hapo awali ni kwamba chagizo ni neno au fungu la maneno yanayotoa taarifa kuhusu vitenzi au vielezi. Pengine nikirudia, neno au fungu la maneno yanayotoa taarifa kuhusu vitenzi au vielezi. Iwapo mwanafunzi anaelewa vitenzi, anaelewa vitenzi, kitenzi ni nini? Kitenzi kishatajwa hufuatwa na kielezi. Kwa hivyo hicho kielezi ndio kinachukua nafasi ya chagizo. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza sema chagizo ni sawa na kielezi au kundi elezi au kirai kielezi. Nadhani ni hayo ndio maelezo kuhusu maana ya chagizo.
Na ikiwa mwanafunzi anajua maana ya kielezi na aina za vielezi, basi hizo aina za vielezi ndizo aina za chagizo.
Chagizo.
Waweza tuseme tu kwa kutaja, kuna chagizo ya mahali, si chagizo cha katika kamusi ni ngeli ya izi.
Naam.
Chagizo ya mahali, kuna kielezi cha mahali ambacho ni chagizo ya mahali. Mfano, mtoto anacheza uwanjani. Uwanjani ni kielezi cha mahali ambacho ni chagizo ya mahali.
Naam.
Pili, kuna chagizo ya wakati. Chagizo ya wakati, kielezi cha wakati.
Naam.
Mfano, vitabu vitasahihishwa leo jioni. Vitabu vitasahihishwa leo jioni. Leo jioni ni kirai kielezi au kundi elezi, na hicho kirai kielezi ni sawa na chagizo.
Naam.
Pia kuna chagizo Chagizo ya idadi au kiasi. Wakati msamiati kiasi unapotumika, wanafunzi wengi na hata walimu hukanganyika kidogo.
Naam.
Chagizo ya idadi ni sawa na kielezi cha idadi na mara nyingi hutambulishwa kwa neno mara. Mfano, nimesoma riwaya ya Nguu za Jadi mara 9. Nimesoma riwaya ya Nguu za Jadi mara 9. Mara 9 ni chagizo ya idadi au chagizo ya kiasi, kiasi gani. Kisha mwisho kuna chagizo ya namna. Namna ni jinsi neno lilivyofanywa. Kwa mfano, mwalimu anazungumza kwa madaha. Kwa madaha ni how. Hiyo ni chagizo ya namna, yani vipi, au tumesafiri kwa gari. Kwa gari tumesafiri vipi? Chagizo ya namna, tumetumia chombo gani? Gari. Hizo ndizo aina nne za chagizo. Kimsingi, iwapo unajua maana na aina za vielezi, basi unajua maana na aina za chagizo.
Chagizo.
Moja kwa moja, kabla ya kusahau, labda tufulize moja kwa moja kuangalia maswali ya chagizo katika mwaka 2019. Hilo tumelitaja awali, Bwana Maina alilitaja awali.
Naam.
Zumari alimtunzia Keto watoto hao kwa upendo, lilitainiwa.
Mhm.
Mara nyingi chagizo hutainiwa pamoja na shamirisho.
Aha.
Mfano, mwaka 2019 swali lilikuwa bainisha chagizo na yambwa katika sentensi ifuatayo.
Naam.
Chagizo na yambwa katika sentensi ifuatayo. Zumari alimtunzia Keto watoto hao kwa upendo.
Naam.
Sasa tunza kina nani watoto hao? Hiyo tumesema ni yambwa tendewa, yambwa tendwa au shamirisho kipozi.
Naam.
Alafu tunzia nani? Keto, yambwa tendwa au shamirisho kitendewa au shamirisho kitondo. Keto tendewa, watoto hao tendwa. Alafu kuna sehemu ya mwisho, kwa upendo ni hau. Vipi? Zumari alimtunzia Keto watoto hao vipi? Kwa upendo.
Naam.
Kwa upendo ni chagizo ya namna. Sasa ikiwa umeulizwa tu kubainisha chagizo, husemi ni chagizo ipi, unapigia tu mstari kisha unaandika chagizo. Kwa upendo ni chagizo ya namna.
Naam.
Mwaka 2015 Bwana Maina, kuhusu chagizo.
Pengine kabla tujaendelea tumweke mtazamaji wazi na mwanafunzi.
Naam,
Kuna wale wanafunzi ambao wanakuwa na mkanganyiko wakati wameambiwa waeleze shamirisho ala. Unapata katika sentensi mfano Zumari alimtunzia Keto watoto hao kwa upendo. Unapata mwanafunzi anaandika shamirisho ala kwa upendo. Hayo ni nadhani ni makosa.
ni makosa.
Hakuna ala inayoitwa kwa upendo. Kwa hivyo aseme tu upendo.
Naam.
Akieleza chagizo ndio aseme kwa upendo.
Kwa upendo.
Ndio.
Aha. Labda niulize swali kabla hatujaendelea, Mwalimu Onyango, chagizo ina uhusiano wote na kivumishi?
Chagizo na kivumishi, la, hakuna uhusiano wa moja kwa moja, kwa sababu chagizo inahusishwa na kitenzi, kivumishi kinahusishwa na nomino.
Naam. Mhm. Aha.
Naam.
Bila shaka, tuendelee.
15 mwenyewe
2015 mwenyewe alipenda kwa dhati. Mwenyewe alipenda, mwenyewe alikipenda kwa dhati.
Naam.
Ilifaa mwanafunzi aainishe chagizo.
chagizo.
Kwa hivyo chagizo katika hiyo sentensi ni kwa dhati, namna alivyokipenda.
Mhm. Naam.
Vizuri, mwalimu amesema namna, kumaanisha hiyo ni chagizo ya namna. 2008 mchezaji aliucheza mpira mjini Malindi. Mchezaji aliucheza mpira mjini Malindi.
Mjini Malindi.
Swali ni ibadilishe chagizo ya mahali kuwa ile ya wakati.
Mhm.
Hilo swali ni tata kidogo, lazima mwanafunzi alielewe vizuri.
Naam.
Mwaka 2018 wengi wa wanafunzi mwaka huo walikuwa wamezaliwa wa kidato cha 4 sasa hivi.
2008.
2008. Sijui, sina uhakika. Mchezaji aliucheza mpira mjini Malindi. Ibadilishe chagizo ya mahali ni gani?
Mjini Malindi, iwe ya wakati jioni. Jibu, mchezaji aliucheza mpira jioni, au neno lolote linalohusishwa na wakati, asubuhi, mchana na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ulifaa kuondoa mjini Malindi na kuweka neno moja linalotaja wakati ambalo ni jioni, mchana, alasiri na kadhalika.
Naam.
12.
Watahiniwa hao walisoma maswali yote kwa makini.
Vizuri.
Bainisha chagizo. Chagizo ni kwa makini, nadhani kama sijakosea.
Kwa makini. Vipi?
Kwa makini,
Chagizo ya namna. Watahiniwa hao walisoma maswali yote kwa makini.
kwa makini,
Hao. Sasa hiyo ni chagizo ya namna.
namna,
Mwaka wa 2010, na hili tulitaja awali kuhusu shamirisho, swali lilikuwa bainisha shamirisho na chagizo katika sentensi vibarua wamefanya kazi haraka ipasavyo. Vibarua wamefanya kazi haraka ipasavyo. Shamirisho tumesema ni kazi, alafu vipi, kazi ilifanywa vipi? Haraka ipasavyo, chagizo ya namna.
haraka ipasavyo, namna,
Naam.
Sasa tuweza kurejelea vishazi ama mwelekezi?
Inawezekana labda kuna hili swali ambalo pia ingekuwa vizuri tumsaidie mwanafunzi. Bainisha shamirisho na chagizo katika sentensi ifuatayo. Ajuza huyo alijengewa nyumba kwa matofali na mwanawe mara moja. Ajuza huyo alijengewa nyumba kwa matofali na mwanawe mara moja. Ajuza huyo alijengewa nyumba kwa matofali na mwanawe mara moja.
Mara na mwanawe mara moja.
Changanua ama bainisha shamirisho na chagizo katika sentensi ifuatayo. Labda tunaweza kusaidia mwanafunzi.
Ajuza huyo alijengewa nyumba kwa matofali na mwanawe mara moja.
Na mwanawe mara moja. Ndiyo.
Sasa kwanza, jenga nini? Jenga nini? Nyumba.
Aha.
Moja kwa moja ni kipozi.
Naam.
Sasa hiyo ni yambwa tendwa au shamirisho kipozi.
kipozi,
Kisha kuna tumia nini? Tumia nini? Shamirisho ala au kitumizi.
Naam.
Tumia nini? Matofali. Mwalimu Maina amesema si kwa matofali, ni matofali.
Naam.
matofali,
Naam.
Kisha nani alijengewa?
Aha.
Najua kuna tatizo tu kuhusu ni kati ya mwanawe na ajuza, ni nani aliyetendewa. Hapa aliyetendewa tendo, aliyeathiriwa na nyumba. Jenga nini nyumba? Jengea nani? Ajuza huyo.
Naam.
Na huyu mwanafunzi ambaye ametuuliza swali hili amakinike anapojibu ikiwa litatainiwa wakati wowote. Si ajuza bali ni ajuza huyo.
Naam. Aha.
Ajuza huyo ni shamirisho kitondo, nyumba ni kipozi, matofali ni ala.
Naam. Naam.
Kisha vipi? Mara moja.
Aha.
Mara moja.
Naam.
Hiyo ni chagizo.
Chagizo.
Naam.
Bila shaka mtazamaji, naamini kwamba umefaidi kwa hilo maswali ya kukanganya. Najua kwamba ni wachache ambao wanauliza maswali katika kitengo cha sarufi na matumizi ya lugha, hususan tunapoangazia masuala ya chagizo pamoja na vishazi. Naamini kwamba umefaidi kwa mengi yale ambayo walimu wanadadavua hapa studioni moja kwa moja. Kwa hivyo mwalimu, unaweza tuelekeza katika yale maswali ambayo ulikusudia kutupa katika sehemu ya vishazi.
Maswali ya mtihani wa kitaifa mwaka wa 2015 hadi 2021. Mara ya kwanza swali la vishazi kutainiwa lilikuwa mwaka wa 2015, na virai mara ya kwanza ilikuwa 2013, kisha shamirisho na chagizo mara ya kwanza ilikuwa 2010.
Naam. Naam.
Mwaka huu swali la vishazi litakuwa katika mtihani wa mwaka huu. Kwa kuwa halikutainiwa mwaka uliopita, lazima litakuwepo swali la vishazi. Litainiwa mwisho mwaka 2021. Swali lenyewe likawa hivi kabla mwalimu hajajibu swali la 2020.
Naam.
Tunga sentensi moja kubainisha kishazi huru na kishazi tegemezi. Hiyo sentensi ilikuwa rahisi, ilikuwa swali rahisi sana hata kwa mwanafunzi wa Darasa si wa darasa, wa kidato cha kwanza aweza kulijibu swali hili.
Kidato. Naam.
Wale Maina, ulisema ulikamilisha vishazi katika kidato cha kwanza?
Nilishakamilisha.
Naam, tunga sentensi moja kubainisha kishazi huru na kishazi tegemezi. Sentensi iwe fupi tu. Mfano, watoto waliopita mtihani wametuzwa. Pigia mstari watoto waliopita mtihani, kisha chini andika tegemezi. Wametuzwa, piga mstari na uandike huru. Au waweza kutumia mazingira ya darasani. Kalamu zilizonunuliwa zimepotea. Pigia mstari kalamu zilizonunuliwa, kishazi tegemezi, andika tu neno tegemezi, kisha zimepotea ni huru. Moja kwa moja, usiongeze mambo mengine katika swali, usiongeze wala kuondoa lolote. Utapata alama zako 2. 2020,
2020 mwanafunzi aliulizwa tunga sentensi yenye kishazi kirejeshi ambacho ni kielezi.
kishazi kirejeshi ni sawa na kishazi tegemezi. Naam, katika huo muktadha tunga sentensi yenye kishazi kirejeshi ambacho ni kielezi. Sasa nilipotoa maelezo kuhusu vishazi tegemezi katika sentensi, nimesema vyaweza kuchukua nafasi ya kiima au nafasi katika kiarifa. Unaposema mama aliondoka tuliporejea. Mama aliondoka tuliporejea. Kishazi huru ni mama aliondoka. Tuliporejea ni kishazi tegemezi ambacho kinatueleza wakati ambapo mama aliondoka ni upi, punde tu tuliporejea. Hivyo ukisema mama aliondoka wakati gani? Tuliporejea, hicho ni kishazi kirejeshi cha wakati. Nijibu mwafaka la swali hili, tunga sentensi yenye kishazi kirejeshi ambacho ni kielezi. Mama aliondoka tuliporejea. Tuliporejea ni kielezi cha wakati. Aliondoka wakati gani? Tuliporejea. 19, mwalimu.
Pengine kwa hilo swali wamesema tunga sentensi yenye kishazi kirejeshi ambacho ni kielezi.
Kielezi.
Kwa hivyo hapa ni sharti hicho kishazi kishazi kirejeshi ambacho ni kielezi kije kabla ya kitenzi au kinaweza tokea kabla ya kitenzi, baada ya kitenzi, si ndio?
Baada. Naam.
Kwa hivyo kinaeleza namna kitendo kilivyo.
Vielezi mara nyingi, si hata mara nyingi, kwa kawaida vielezi huja baada ya vitenzi. Nasema mama aliondoka, hiyo nafasi ya tuliporejea ni nafasi ya kielezi. Mama aliondoka tuliporejea. Tuliporejea ni nafasi ya kielezi. Kwa mfano yaweza kuwa mama aliondoka asubuhi, mama aliondoka jioni, mama aliondoka mchana. Sasa badala ya asubuhi, kielezi cha wakati, kuna neno tuliporejea kinachoeleza ni wakati gani ambapo mama aliondoka
Kwa hivyo ni sharti hicho kishazi kije kabla ya kitenzi ama baada ya kitenzi.
kabla ya kitenzi. 19 nasema kwa kawaida kielezi huja baada ya kitenzi.
Baada ya kitenzi.
Sasa neno aliondoka ni kitenzi, tuliporejea ni neno linaloonesha wakati alipoondoka mama, na nafasi hiyo yaweza kuchukuliwa na nini? Kielezi cha kawaida cha wakati kama mchana, jioni na kadhalika.
Kadhalika.
Naam.
Hilo la 19, mwalimu, usalama.
Sawa. Usalama ukiimarishwa, watalii wengi watakuwa wanazuru humu. Mwanafunzi aliulizwa abainishe vishazi katika sentensi.
Vishazi, abainishe vishazi.
Usalama ukiimarishwa, watalii wengi watakuwa wanazuru humu.
Naam.
Ukiangalia, ili mwanafunzi apate hili swali lazima aainishe ni vishazi vipi ambavyo vimetumiwa katika hii sentensi.
Naam.
Asome tu hii sentensi, akirudia aone ni sehemu ipi ambayo inakamilisha maana kamilifu ya sentensi na ni sehemu gani ambayo haikamilishi maana kamili ya sentensi, haileti maana kamili ya sentensi. Ukiangalia usalama ukiimarishwa, sentensi haikamilishi maana vizuri. Usalama ukiimarishwa, alafu watalii wengi watakuwa wanazuru humu nchini. Pengine mwalimu hapo tunaangalia usalama ukiimarishwa, kishazi tegemezi,
Usalama ukiimarishwa, kishazi tegemezi, watalii wengi watakuwa wanazuru humu, ni kishazi huru.
kishazi huru.
17, viwanda vikianzishwa mashambani, idadi ya wanaohamia mjini itapunguzwa.
Naam.
Viwanda vikianzishwa mashambani, kishazi tegemezi, kwa sababu kuna ki ya masharti.
Naam.
Idadi ya wanaohamia mjini itapunguzwa, idadi ya wanaohamia mjini itapunguzwa. Sehemu nzima ni kishazi huru, au pia waweza kupambanua viwanda vikianzishwa mashambani, kishazi tegemezi, idadi ya wanaohamia mjini, kishazi tegemezi, itapunguzwa, kishazi huru. Hivyo sentensi hii ina vishazi viwili, viwili vitatu, viwili tegemezi, kimoja ambacho ni huru.
Naam. Naam.
Rejelea mwongozo wa swali la 2017 kuhusu vishazi. Yamesalia matatu mwalimu.
2007, mkulima aliyepanda wakati ufaao amepata mavuno mazuri. Kwa hivyo hapa tunaona kishazi tegemezi kiko katikati ya sentensi. Kwa hivyo kuna mkulima aliyepanda wakati ufaao ni kishazi tegemezi. Mkulima aliyepanda, mwalimu hapo kuna mkanganyiko kidogo, ufaao ni kishazi tegemezi, amepata ni kishazi huru.
Mkulima aliyepanda wakati ufaao, kishazi tegemezi, amepata mavuno mazuri, kishazi huru. 13, ingawa mshahara wake si mkubwa, anaikimu familia yake. Ingawa mshahara wake si mkubwa, kishazi tegemezi, anaikimu familia yake, kishazi huru.
Naam.
Alafu swali la 15 hili tumeeleza, tumesema kwamba kishazi kirejeshi au tegemezi kikija katika nafasi ya kiima kama kivumishi kitatumika kama kivumishi.
Naam.
Mfano, wanafunzi waliopita mtihani wametuzwa.
Naam.
Waliopita mtihani, sehemu hiyo ni kishazi tegemezi na utegemezi fulani. Sasa hiyo sehemu inaeleza ni wanafunzi wepi watakaotuzwa, wanafunzi watakaopita mtihani. Hivyo watakaopita mtihani ni kishazi tegemezi ambacho ni kivumishi. Wanafunzi watakaopita mtihani watatuzwa. Watakaopita mtihani ni kishazi kirejeshi au tegemezi kinachofafanua wanafunzi, na maneno yanayofafanua nomino huitwa vivumishi. Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Naamini kwamba umefuatilia kwa makini na kufaidi kwa yale ambayo walimu wamechanganua papa hapa. Kwa hivyo tukimalizia, mwalimu, na swali hapa. Bainisha kishazi huru katika sentensi ifuatavyo. Watakaopatikana wakichekacheka ovyo ovyo watang'olewa meno. Watakaopatikana wakichekacheka ovyo ovyo watang'olewa meno. Bainisha kishazi huru katika sentensi hiyo, alafu baadaye itakuwa tunatoa kauli ya mwisho tukimalizia kitengo hiki cha awamu ya kwanza kabla ya kupisha sehemu ya pili.
Kishazi huru.
Mtazamaji, Mwalimu Onyango,
Kishazi huru, watakaopatikana wakichekacheka ovyo ovyo watang'olewa meno.
watakaopatikana wakichekacheka ovyo ovyo watang'olewa meno.
O rejeshi iko katika watakaopatikana.
Naam. Naam.
Watakaopatikana wakicheka ovyo ovyo ni kishazi tegemezi, huru ni watang'olewa meno.
Tegemezi. Tolewa meno.
Aha.
Sasa mwanafunzi hapo apigie tu mstari maneno watang'olewa meno, kisha chini anaandika huru, atapata alama yake moja.
Aha.
Mwalimu alikuwa na maoni.
Kama bado tuko katika hiyo sentensi na ile sentensi ya 2007, kuna wanafunzi ambao huwa wanachanganyikiwa kiasi.
Naam.
Wanaambiwa Bainisha kishazi huru na kishazi tegemezi katika hiyo sentensi. Watakaopatikana wakicheka cheka ovyo ovyo watang'olewa meno.
Naam. Naam.
Mwanafunzi atambue tu kwamba apigie tu mstari ama andike watakaopatikana wakicheka ovyo ovyo kishazi tegemezi, alafu watang'olewa meno, kishazi huru.
Tegemezi. Kabisa.
Lile swali la mwaka 2007, mkulima aliyepanda wakati ufao amepata mavuno mazuri.
Naam. Aha.
Sasa utakuta katika kuainisha kishazi huru, mwanafunzi anataka tena kutaja mkulima, aseme mkulima amepata mavuno mazuri.
Naam.
Sio lazima ataje mkulima,
Asirudie kuandika.
Naam.
anaweza aseme tu mkulima aliyepanda wakati ufao, kishazi tegemezi, amepata mavuno mazuri, kishazi huru.
Kama sentensi imekamilika kwenye mstari mmoja, piga tu mstari chini ya maneno yote.
Naam.
Mkulima aliyepanda wakati ufaao, piga mstari na uandike tegemezi. Alafu sehemu ya amepata mavuno mazuri, piga mstari hadi mwisho na uandike.
Naam.
Huru.
Kabisa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tumezungumza mengi Mwalimu Onyango pamoja na Mwalimu Maina. Tunatafuta alama ngapi hapa?
Haya maswali ni jumla ya alama 5 katika mtihani wa kitaifa, na ujue hii sehemu ya matumizi ya lugha hubeba alama ngapi?
Naam.
Alama 40.
Naam.
Swali la vishazi laweza kuwa alama 2, chagizo ikawa alama 2, na shamirisho pia tumeshughulikia, hizo ni alama 3. Sentensi ya Kiswahili kwa kawaida hubeba kati ya alama 6 hadi 10 kwa jumla.
Aha. Bila shaka.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Umefahamu mengi kuhusiana na sarufi na matumizi ya lugha. Tuliangalia ama tuliangazia awali kitengo cha virai na shamirisho. Wakati huu tumeangazia mengi kuhusiana na chagizo pamoja na vishazi. Naamini kwamba kufikia sasa unafahamu tofauti kati ya kishazi huru na kishazi tegemezi. Tumesema kimbele kishazi huru huwa na maana kamili na kinaweza kujisimamia chenyewe, wakati ambapo kishazi tegemezi huwa hakiwezi kujitegemea. Hii ina maana kwamba inategemea kishazi kingine kuhakikisha kwamba inaleta maana kamili. Mwalimu Silas, labda kauli ya mwisho tunapoondoka?
Langu ni kumshukuru tu mtazamaji kwa kututegea wakati huu leo kujifunza mengi kuhusu vipengele vya Kiswahili, hasa shamirisho, vishazi na chagizo. Naamini wakati mwingine tutaeleza zaidi. Mimi nawahimiza tu wanafunzi, karatasi ya pili ni karatasi rahisi katika Kiswahili kwa karatasi zote tatu, lakini ndio karatasi ambayo inalemea wanafunzi kabisa. Ni vizuri wadurusu kwa makini, wakifuatilia vipengele muhimu ambavyo havikosi kutahiniwa katika mtihani wa kitaifa, hasa vile ambavyo tumejadili leo.
Naam.
Ukiangalia mitihani ya miigo na mitihani ya kitaifa utapata maswali mengi ya vipengele hivi hayakosi.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ni mwanafunzi atilie maanani ili azoe zile alama.
Naam.
Mwalimu Onyango amesema katika sentensi na vipashio, vipengele vya sentensi hubeba karibu alama 10.
Naam.
Hizo ni alama 10 kati ya alama 40. Kwa hivyo mwanafunzi asipoteze hizo alama. Kwa pengine kwa mengi maswali, iwapo mtazamaji ana swali anaweza tuuliza, anaweza nifikia kwa nambari 0727 799278, 0727 799278. Unaweza uliza swali au utoe maoni na mapendekezo kufanikisha kipindi wakati ujao.
Asante. Mwalimu Onyango, kwa sekunde kadhaa.
Nashukuru kwa mtazamaji wetu kwa kuchukua muda wako na kutazama kufuatilia kipindi hiki. Iwapo ungependa kupata video zaidi kuhusu kipindi cha Dawati la Lugha, ingia YouTube, saka Dawati la Lugha, moja kwa moja utapata video zote za kina Witkins kuhusu fasihi, zile tulizofanya hapo awali ziko mitandaoni, hata zile zinazohusu hata ushairi na mambo mengine mengi. Tafadhali ingia YouTube, tafuta video zetu kisha uzitazame za kazi ambazo tulifanya hapo awali. Iwapo ungependa kuwasiliana nami kwa masuala ya, tuna kitabu cha gredi ya 7 Bahari ya Sarufi, ya Kiswahili tuliandika na Bwana Maina hapa, pamoja na maswali mengi na majibu ya mitihani ya kitaifa KCSE mwaka 2006 hadi mwaka jana, maswali na majibu ya vitabu vipya Bembea na Mapambazuko, hata Chozi la Heri, ushairi, fasihi simulizi na kadhalika. Nipigie simu 0707311302, 0707311302. Tutakufikia popote ulipo, uwe Mombasa, uwe Marsabit, uwe Mandera, uwe Migori na popote pale ulipo nchini Kenya, utapokea mchango na usaidizi wetu. Mola na ilinde na kuibariki kazi ya mikono yako.
Asante Mwalimu Maina pamoja na Mwalimu Onyango kwa kazi nzuri. Mtazamaji anafaidi kwa mengi yale ambayo alikuwa anataraji kwamba atapata kutoka kwetu, maanake tumemwandalia kipindi kizuri. Wekesa, mwanahabari mwenza huyu pia anasema kwamba anatazama akiwa katika kaunti ya Bungoma. Mwanahabari mwenza pia Wasili anasema kwamba kazi kuntu, jumbe ni nyingi.